Hali gani mwana michezo, hizi ni updates kuhusu dirisha kubwa la usajili ambalo limefunguliwa hapa Tanzania likihusisha vigogo Simba, Yanga, Azam, Singida Big Stars wakionyesha makali katika usajili huu mkubwa ambao kila timu zimekwisha kutambulisha wachezaji wao wapya kuongeza nguvu kwenye vikosi vya msimu ujao. Je, tunakupa habari gani wakati huu? Tunazo taarifa mahususi kuhusu winga machachari kutoka taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia. Dirisha kubwa linazidi kupamba moto zaidi kwa vilabu mbalimbali hapa Tanzania. Simba, Yanga, Azam, Singida na timu zote ambazo zinashiriki NBC, huku utekaji kwa wachezaji kati ya vigogo Simba na Yanga ukikua kwa kasi kubwa sana. Nyota wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, klabu ya AS Maniema anayetajwa kwa sana kumalizana na klabu ya Young Africans hapa Tanzania, kwa maana ni winga mwingine hatari kwenye kikosi hicho akija kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Maxi Mpia Nzengeli, winga huyo hatari anayewindwa kwa karibu na Young Africans. Taarifa za ndani zinasema tayari Young Africans wameshamalizana na dili hilo, na usiku wa leo anatua Tanzania kwa ajili ya photoshoot ya utambulisho ili kujiunga na timu kwenye pre-season itakayofanyika pale Avic Town. Ikumbukwe kwamba kocha mkuu Miguel Angel GAMONDI amekwisha kuwasili Tanzania, hivyo benchi la ufundi la Young Africans litatangazwa wakati wowote baada ya kuwasili kwake kocha huyo ili kwenda kuanza pre-season. Ikumbukwe tu taarifa zinasema klabu ya Young Africans itaingia Avic Town, itaanza kambi yake Julai 10 na itakuwepo pale Avic Town ambapo ataanza kupokea wachezaji ambao bado wapo kwenye mkataba na Young Africans na wale ambao watakuwa wamesajiliwa, kwa maana utambulisho mpaka kufikia Julai 10 utakuwa umekwisha. Young Africa wamekwisha kumtambulisha mchezaji mmoja Nickson Kibabage kutoka Singida Fountain Gate na kwa sasa yeye ni mwananchi. Hivyo basi taarifa zinaeleza nyota huyo wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Maxi Mpia Nzengeli aliyekuwa pia akitajwa kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambao waliweza kuteka mchezaji wa Young Africans Fabrice Luamba Ngoma akiwa airport na kuweza kukaa naye na kumsainisha mikataba. Taarifa rasmi bado hazijatoka kwa uongozi wa klabu ya Simba kwamba amekwisha kumalizana na dili hilo, lakini zilikuwa zinaeleza kwamba ametekwa na klabu hiyo. Basi na Maxi Mpia alikuwa amevutiwa waya na klabu ya Simba ili kusudi kuhakikisha wanapata saini ya nyota huyo, lakini dili hili linaonekana Simba wamezidiwa kete na Young Africans kutokana na viongozi wao kuwa makini katika suala hili la usajili. Na hata hivyo Young Africans walitangaza mapema kwamba wale wachezaji ambao wote walikuwa wanawahitaji wamekwisha kumalizana nao. Hivyo kwa mchezaji yeyote ambaye ukimsikia klabu ya Simba inamhusisha na Young Africans kwamba walikuwemo miongoni katika vita hiyo, ujue hizo ni taarifa tu ambazo zinaenda ili kuweza kuongeza hamasa Young Africans wakati wowote kuanzia sasa. Kinachofuata ni kwenda kumtambulisha nyota huyo mara baada ya kufika katika ardhi ya Tanzania. Atafanyiwa photoshoot kisha atatambulishwa kabla ya Julai 10 ili kusudi kuweza kuanza kuingia kambini na kuingia kujumuika na wenzake katika pre-season ambayo kocha mkuu Miguel Angel GAMONDI kasha wasili Tanzania usiku wa jana majira saa 8 usiku alikuwa amewasili uwanja wa kimataifa wa Jamhuri Nyerere.